Ni takriban siku 4 tangu mwanafunzi Kunde Gambija, mwanafunzi ambaye alifanya mtihani wake wa kuhitimu elimu ya msingi akiwa ndani ya gereza la Bariadi, aweze kurejea uraiani. Kurejea kwa mwanafunzi huyu uraiani inatokana na hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Shinyanga ya kifungo cha nje cha miezi 6 kutokana na kesi ya mauaji iliyokuwa inamkabili yeye pamoja na baba yake. Global TV tumefika nyumbani kwa Kunde Gambija hapa katika kijiji cha Dasina na kuweza kuongea na ndugu pamoja na mama yake, wao walipokeaje kurejea kwa kijana wao.
Nikisikia natogagwa no.
Alijisikia furaha sana alivyopokea hizo taarifa.
Ali saa 6 nene nteba redio nali mukaya umo giki mayū degelekaga.
Udegeleka
Nudegeleka nigwa.
Ilikuwa saa 6 kwamba aliletewa redio na kijana wake alikuwa ndani, akaambiwa kwamba mama, sikiliza huku kuna tukio la mdogo wangu ameachiwa. Kwa hiyo akampa huyu mama akaanza kusikiliza. Kwa hiyo na yeye ndio akawa amefahamu kupitia hiyo redio. Au galamilicha ugetakine.
Nakajugula na tutonga na tuzuga chapati tulya.
Alinunua na unga wa ngano akapika chapati kwa sababu ya ile furaha. Kwa hiyo yeye alijisikia furaha.
Ahakaya.
Olotegemea.
Nanategemea.
Hawategemei, alikuwa anategemea kwamba huyo mtoto atakuja. Kwa imani yake, labda alikuwa na imani kwamba labda alikuwa anaomba Mungu kwamba huyo mtoto anaweza siku moja akarejea. Kwa hiyo alikuwa anategemea kwamba atarudi.
Licha ya furaha aliyonayo mama yake na Kunde Gambija, changamoto kubwa inayomkabili kwa sasa ni uwezo wa kumudu gharama zinazohitajika kwa ajili ya kumpeleka mwanaye kuanza kidato cha kwanza.
Nigwile sawa ichene giki oshindile nande kusidikika lulu giki umwana uyu akusomaga somele ki nafasi nduhu. Ihaha lulu nakulombaga giki ulu giki uwezekano buliho bokunambilija muniwila.
Yeye anasema kwamba uwezo wa kumsomesha mtoto hana kwa sababu uchumi wa nyumbani hauko vizuri. Kwa hiyo anaomba kama serikali ina uwezo wa kumsaidia imsaidie.
Haha angu naliyene giki unene aho namhala ali nduhu. Nduhu naja kuhaya giki nabeje ki.
Yeye kwa sababu yuko peke yake hajaandaa, kwa sababu yuko peke yake hawezi kujiamulia, yani hajui hata afanye nini sasa, kwa sababu hata mzee hayupo. Kwa hiyo ameshindwa afanye nini, amekaa tu.
Shukrani zake ni kwa waandishi wa habari pamoja na walimu wa shule ya msingi Dasina B.
Nakubalumbilijaga nuyo olikuza wenuyo. Na bandishi ba habari na balimu. Unene nabamanile na balimu no aboya aba.
Yeye anasema anawashukuru waandishi wa habari pamoja na walimu waliohangaika kufanikisha hili zoezi. Ilikuwa saa 6 mchana. Nimetoka shambani, nimetulia pale, wakatangaza kuwa yule kijana amehukumiwa kifungo miezi 6. Lakini wakasema kwamba ni kifungo cha nje. Wakasema kwamba asitende kosa lolote. Ina maana sasa hivi yuko chini ya uangalizi wa nini? Wa kisheria zaidi. Mimi nilifurahi sana nilivyosikia hivyo, kwa sababu mtu anapokamatwa akirejea nyumbani tena kwa tukio la kusikitisha namna hiyo, unajisikia furaha. Nilijisikia furaha, ni furaha kweli. Kama familia tu tulishukuru Mungu zaidi na zaidi, hatukufanya sherehe kwa sababu unajua tena mambo ya taarifa za kushitukiza huwezi ukaanza kuandaa sherehe. Kwa hiyo tulishukuru tu Mungu, tukala chakula tu cha kawaida basi, wala hatukufanya sherehe yoyote. Mimi najua vizuri sana kwamba huyo kijana ana akili nzuri, anaweza akaendelea vizuri sana. Kwanza kitendo cha kufanya mtihani ukiwa uko kule magerezani alafu ukafaulu, ina maana wewe unaonekana kama ni nondo, kichwa nondo. Kwa hiyo yule kijana dogo ana akili, anaweza atapasua vizuri tu, namwaminia. Uwezo wa familia ni mdogo. Hauwezi ukamudu gharama za kwenda kumpeleka shule huyo kijana. Uwezo wa familia ni mdogo kwa sababu familia hii ilikuwa inamtegemea yule mzee, na yule mzee amefungwa sasa hivi. Kwa hiyo uwezo wa kiuchumi kuleta kipato kwenye familia umepungua.
Kwa hiyo ndio sababu ya hii familia haiwezi kumudu gharama za kumsomesha huyo mtoto.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa asilimia 9. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.